Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tuna mgeni wa district amekuja, nataka kutuelezea uzuri wa welfare yetu ya district. Naomba kwa sababu sitaki waste time, akuje karibu atuelezee, kila mtu awe makini so that usikie uzuri wake na kama uko na ubaya wake pia utajua. Karibu Elder, karibu.
Asante. Kiongozi anaitwa ndugu Richard Masasi kutoka Bokole SDA Church. Nafikiri atachukua nafasi pamoja na kiongozi atueleze.
Asante. Happy Sabbath. Happy day. Nimesikia majina, naitwa Richard Masasi, kiongozi wa Benevolence wa district, pia ni kiongozi wa communication katika hii district yetu ya Bomu. Tuombe. Baba Mungu wetu aishiye milele, asante ambao umetuandalia, na ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Asante. Nimepewa dakika moja na nilikuwa na mambo mengi, so nitajaribu hiyo dakika moja nichukue vizuri. Nimekuja kwa niaba ya district. Sipendi kusema ni kiongozi, lakini ni mwakilishi wa benevolence ya district ya Bomu ambayo kiongozi wenu Daniel ni member pale na elder in charge pia ni member pale. Idara imeanza kazi mwaka jana, ndio tumeanza kuileta mambo ya district benevolence pamoja, lakini ikawa mwaka ni kidogo ukaisha haraka tukumaliza. Mwaka huu pia tukaambiwa malizeni ile kazi tulianza pale ya district benevolence. So tumefanya vikao na hao viongozi na wazee, tumezungumza mengi, tumeyapeleka kwa district board, mengine yamekubalika, mengine yamefanyiwa mabadiliko. So district board ikanituma niweze kuleta ujumbe kwenu. Kwanza district benevolence ni nini? Najua kanisa yenu mko na welfare, najua kanisa yenu mko na benevolence. Hii district benevolence haijakuja kuvunja hiyo. Najua kila kanisa iko na mpangilio kuhusu hizo idara mbili. Sasa hii yetu ya district benevolence, lengo ama aim yetu kubwa ni kufanya evangelism. Kufanya evangelism kupitia idara ya benevolence. Nafikiri mnaelewa tunamaanisha nini, sababu unapofiliwa ama unapokuwa unalia, wanaokuja kufariji si Wakristo peke yake. Kuna majirani pale, kuna wapita njia, kuna watu wa dini mbalimbali wanakuja kwako. Sasa kupitia idara ya benevolence, hapo ndio mahali tunakuja kupata hao ambao sio wenzetu waweze kujua neno la Mungu. Tunakuja vipi? Tunakuja kupitia nyimbo, sababu tunapokuwa na matanga, najua hii kanisa yenu ya Chaani watu wengi wanakaa diaspora. Diaspora namaanisha nje ya Migadini. Wengine wako Mariakani, wengine wako Nyali, wengine wako Aldina. So kama district board tumesema unapokuwa pale Aldina, wacha uone district board ikicha pale, yani district churches wakicha pale kupitia kwa nyimbo. Nataka kwaya ya Bokole ikuje kwako, ikuje kuimba. Nataka kwaya ya Chaani ikuje kwako, ikuje kuimba. So kupitia kwa nyimbo unapofiliwa, tunakuja pale pia kuhubiri. So kuna mtu ataweza kuokoka kupitia zile nyimbo ambazo ataletewa pale. So hiyo ndio aim yetu ya kwanza. Aim yetu ya pili ni social support. Unajua unapofiliwa ndio unajua marafiki, ndio unajua kanisa ndio kundi la kwanza linakuja karibu na wewe. So unapoona watu kutoka Bokole wako kwako na wewe ni mshiriki wa Chaani, inakupatia moyo. Unapoona watu kutoka airport wako kwako, inakupatia moyo ya kwamba hao ni Wakristo wenzako. So ndio maana tumeleta hii district benevolence tuweze kupeana social support kwa washiriki wetu. Jambo la tatu ni financial support kama district. Najua hapa kuna welfare. Najuanga sheria sababu tuko nayo kwetu. Kama wewe si mwanachama, wewe you don't contribute, uoni watu hapa. Sasa hii tumeleta ya kubeba watu wote, wanachama wa welfare, wanachama wa benevolence na wale ambao si wanachama, sababu kazi la Kiadventista ni kuhubiri injili kwa watu wote.
Na inakuwa vizuri unapoona watu wa kanisa wanakuja kwako. Labda hujaingia hiyo benevolence sababu ya ukosefu wa kazi, huna pesa. Sababu tunaposema ya kwamba wewe si mwanachama hatuji, inakuvunja moyo kama mshiriki. Ndio maana tunakuja kama district kwa pamoja, tunalia na wewe, tunatoa ile kidogo tuko nayo. Sasa wakati wa contribution tumesema hatuna bond. Hatutasema ya kwamba Chaani tuletee 20,000, tuletee 10,000, hapana. Tunataka hiyo wakati wa contribution unatoa kwa moyo. Mungu akikubariki na 20,000 toa. Akikubariki na shilingi 10 toa. Hiyo kwa pamoja tunaikusanya, tunapeleka pale kwa mwenye amefiliwa, tunamwambia hii ni pole ya Bomu District. Pili, ni nani ana qualify kufanyiwa hii district benevolence? Number 1 ni church member wa Chaani. Church member wa Chaani na familia yake. Number 2, Sabbath school member wa Chaani na familia yake. Inaweza kuwa pia wewe ni church member na mtoto wako anakaa Nairobi, anakaa Kisii huko, anakaa Kisumu, aje kanisani Chaani. Najua mahali yuko Kisii kuna kanisa anaenda. Ile ndio kanisa inastahili kufika karibu. Sisi hata kama mtoto wako ako nyumbani, hatutakuja kama district pale, sababu hatutaki tupanue mipaka sana. Sisi tunataka ile mtoto anakuja na wewe kanisani, yule ambaye mko na yeye hapa ambaye Chaani najua, sababu shida inapotokea Chaani, ile council ya Chaani ya Benevolence inakutana pamoja, inafanya vetting. Inajua ya kwamba huyu ni mshiriki wa Chaani, huyu ni Sabbath school member wa Chaani, ndio inatupatia ripoti kama district committee ya kwamba tumeangalia huyu ni mshiriki, huyu ni Sabbath school, na si Sabbath school member regular. Nataka mpate hiyo jina vizuri. Unajua kuna mtu anakuja kanisani mara mbili kwa mwaka, na kuna yule anakuja kanisani kila Sabato. Tunaongelea mwenye anakuja kanisani kila Sabato, sababu yule wa mara moja labda alikuwa anapita. Tunataka yule anakuja kanisani amejicommit kwa kazi ya Mungu. Huyo shida inapotokea tunapata ujumbe. Kazi yetu pia ni kuita ile council ya district nimewaambia, ambayo inawakilishi kutoka Chaani. Tunaketi pamoja, kama ni swala tunapangilia sana sana. Nimesema ile Sabato ya mwisho ya kumalizia maybe hiyo matanga, ndio tunakutana kama district, sio kila wakati. Ile Sabato ya mwisho ndio tunaenda kwa ile familia, iwe ni Mariakani, iwe ni Jomvu, iwe ni wapi, tunaenda kama district. Makwaya yote yanaimba pale, kwaya sita. Kama tangu huo mpangilio uanze, tumepata matanga moja na kanisa la Chaani. Ni wazee walifika. Nataka kusema asante kwa wazee. Hata contribution ambayo ilikuja kutoka Chaani ililetwa na wazee, so wazee nawaambia asante. Washiriki hamkuweza kufika. Ombi langu, sababu tumesema kuna wengine wanatoka mbali. Hata sema ya kwamba njoo pale mchange pale. Kwanza fanya contribution kanisani ile Mungu amekubariki nayo kwa pamoja, na washiriki wale ambao wataweza kufika pale, tunaenda pale pamoja, tunatoa ile contribution yetu, tunasindikiza pale, tunamaliza. Nimesema hili ni jambo ambalo tumelianza mwaka huu. Najua wale wa kitambo kulikuwa na benevolence ya district, ilifanya kazi wakati wake, ikafika mahali ikawa na shida kidogo, hatutaki kurudi pale. Hii tumeiweka sasa ni Masasi huko. Next year utapata ni Mzee Daniel ndiye atakuwa kiongozi wa district, ndiye atakuwa anaenda na hiyo. Tunataka hii ikuwe ni jambo la kuleta district yetu ya Bomu pamoja wakati wote, wakati wa shida tunalia pamoja kama district yetu. Kumalizia, kwa nini tumeanza hii benevolence ya district kwa pamoja? Kuna jambo linaweza kuja kubwa ama janga ambalo kama kanisa la Chaani hamtaliweza pamoja. Inaweza kuwa mko na benevolence, mko na welfare, hamtaliweza. Nataka kutoa example yetu ya Bokole. Pathfinder wetu walienda kambuni siku nyingine, wakarudi wakafika pale inaitwaje hapo Ponje. Ile gari ikafanya nini? Ikaingia kwa mtaro. Pathfinder walikuwa karibu 50. Mungu ni mwema, walipata majeraha kidogo wakaenda nyumbani. Sasa nataka tufikirie na wewe. Kwaya ya Chaani imeenda kuhubiri mahali. Imeenda kufanya nini? Kuhubiri. Sasa ile inarudi, Shetani ni mbaya, mabaya yafanyike. Ile gari ifanye nini? Kuna watu wangapi? 50. Nauliza tu kwa upendo. Chani itaweza watu 50 kweli kuwapeleka nyumbani? Mtaweza? Na benevolence yenu? Hamtaweza. Ndio maana tunataka ule umoja wa district kwa pamoja. Changa kama hilo kubwa linapotokea, tunakuja pamoja. Ile kamati nimewaambia kubwa ya district inakuja pamoja, inaweka mikakati vile inafanya hiyo mambo ikuwe rahisi, tukienda kungojea kurudi kwa Yesu mara ya pili. Si Mungu awabariki. Nimetoka New Life nikapewa salamu, nikapita Mombasa West pia nikapewa salamu. Nimezipokea. Sasa hii narudi kanisa yangu Bokole, wiki ijayo naenda airport, naenda Bomu, naenda Rausi Magongo, na nimalizie Bokole. Pia nipeleke nini? Mungu awabariki.